My people, welcome back to my YouTube channel. Welcome back. I love you so much, guys. I love you so much. Continue subscribing my channel, guys, so that we grow together, huh? So guys, today I want to tell you about Manzi wa Kibera. Manzi wa Kibera anaambia watu vitu za uongo. Manzi wa Kibera anaexplainia watu vitu za uongo. Eh? Anawatanganya eti mzee, yes, eti walikuwa mapenzi ya 100%. Ile ni mapenzi ya ukweli. Sisi hatujakataa kama ni mapenzi ya ukweli ama si ya ukweli. But Manzi wa Kibera anasema eti mzee alianza kucheat, that's why Manzi wa Kibera ameacha mzee. Na mzee ukiangalia yeye mzee ali-explain ya kwamba pesa zake zimeanza kuenda chini, yaani ana pesa vile vile kitambo alikuwa na pesa. So sahii vile mzee ali-explain vizuri, sahii vile hana pesa, pesa imeanza kupunguka, si ile mingi, si nini. Manzi wa Kibera akaanza kumuonyesha madarau, mara anaenda mahali penye amwambii, mara yani akimpigia simu ashiki simu yake. Na ujue wana plani kufanya harusi. Na hii harusi ukiangalia, Manzi wa Kibera anasema mbele ya kamera, hiyo nguo yenye alinunuliwa na mzee eti ni 45,000. Hiyo 45,000 hiyo nguo atakuwa akiuza akifanya business nayo. Watu wenye wanataka nguo ya harusi wanaenda kwake, wanahaya, then anawapatia. So Manzi wa Kibera anaanza kusema eti mzee alianza kucheat, that's why Manzi wa Kibera aliignore mzee. Na mzee anasema Manzi wa Kibera anaanza kuignore mzee sababu ameona banki haina kitu, banki imeanza kwenda chini. Eh? So which means Manzi wa Kibera alikuwa anapenda huyu mzee sababu ya pesa. Alikuwa anapenda huyu mzee sababu ya pesa. Pesa zimepunguka, ameanza kuona huyu mzee hatamsaidia. Mmesikia akisema amehamia nyumba yake sasa, ameanza kujipanga. Yaani amekula mzee. Mzee amesema alikuwa anampeleka outing yenye anataka, kitu yenye anataka anampea. Yaani all mahitaji yenye anataka mzee anajitolea anampea yote. Na sasa kwa saa hii sasa akimpigia simu Manzi wa Kibera ashiki simu yake. Mzee ako heartbroken. Mzee anasikia kulia. Mzee anasikia. Na Manzi wa Kibera ako na raha yake. Ako na raha yake tu, anasema yeye hakukula mzee pesa. Mzee alikuwa wake. Lakini ni vibaya. Ujue huyo mzee ni mkubwa. Huyo mzee miaka yake ni mkubwa. Akisema kitu kwa mdomo yake hivi, akijaribu kutamka kitu mbaya kwa mdomo yake hivi, nakwambia itakurudia. So please respect huyo mzee. Kama vile alisema, mkae chini muongee, muongee msolve maneno yenu. Kama ni hiyo harusi mufanye, please. Huyo mzee sahi akitaka kuongea kitu kutoka kwa mdomo yake hivi, nakwambia ni mbaya sana. Usijaribu kuchezea mtu mwenye amekomaa na miaka. Usijaribu kumchezea. Usijaribu kabisa. Eti unamchezea sasa, eti umekula pesa, eti hata atakupea laana, haitakushika. Mzee akitoa kitu yake kwa mdomo hivi,